In other news, learning at Katama Primary School in Mumoni, Mwingi North, Kitui County has been disrupted after strong winds accompanied by heavy rains blew off the roofs of 6 classrooms and teachers' offices. The school's principal, Michael Ndwiga, together with parents, have appealed to the government and local leaders to urgently assist to rebuild the institution. Ndwiga stressed the need for immediate support to ensure learners resume their studies in a safe environment.
Wakati tu watoto walikuwa wametoka wakaenda nyumbani, kaanza mvua mkubwa pamoja na upepo strong na ikaharibu shule yetu. Madarasa yote ambayo imeharibiwa ni madarasa 6 pamoja na ofisi 3. Tunauliza tu vile tunaweza kupata usaidizi tuweze kujenga madarasa tena, watoto waweze kusoma vizuri.
Walikuwa wanasema waanze mtihani kesho, na sasa kwa sababu ya shule imeenda yote, sasa hawa watoto watafanya nini? Watafanyia mitihani wapi?
Kwa hivyo nauliza tu kwa wale ambao wako na roho safi, ambao wanaweza kutusaidia, wakisikia hii watusaidie.